Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Ni siku njema ambayo pia Mungu imempendeza kama watumishi wa Mungu tujumuike pamoja. Leo kuna kitu ambacho nilitamani tushare kama watumishi wa Mungu ambao Mungu pia ametupa nafasi, ametuamini. Sisi kama watumishi tuna vitu vingi vya kufanya, tuna mambo mengi sana ya kufanya kama watumishi. Najua tunapitia mambo mengi, tunapitia challenge nyingi, lakini pia naelewa kuna utofauti wa kila mmoja mmoja kwenye huduma ambazo wamezibeba. Lakini kuna kitu kimoja tu ya msingi ambacho ninatamani siku ya leo tushare, watumishi wa Mungu. Kuna kawaida ambayo nimeiona kwa watumishi wengi ya kwamba pale wanapopewa nafasi ya kuhudumu katika makanisa tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, wamekwenda wamepewa nafasi kwamba wahudumu. Kuna jambo ambalo nimeliona kwa watumishi ambalo tusivokaa vizuri, kuna vitu baada ya kwenda kulijenga kanisa tutalibomoa kanisa. Watumishi wengi wakipewa madhabahu katika kanisa wanaacha kusema kweli, wanaacha kusema kweli na kuanza kujisifia wao, na kuanza kujisifia wao. For instance, mtumishi wa Mungu anaweza kusimama mbele za kanisa, ni mchungaji amemwamini kwamba kijana au mtumishi, simama, simama katika kanisa ngeni, naomba leo tufundishe somo. Mtu anaanza kwenda pale madhabahuni, anaanza kuongea kwamba sisi kanisani kwetu haturuhusu mchungaji akae madhabahuni. Sisi kanisani kwetu hatutoi sadaka nne, tunatoa sadaka moja na zinakuwa nyingi. Kuna ile namna ambavyo unaanza kujisifia the way kanisani kwako kulivyo. Na kuna ile hali unatamani ufanye zaidi ya mchungaji wao ili wakuone kwamba wewe una kitu cha zaidi ya mchungaji wao. No, hiyo sio huduma. Hiyo sio huduma. Unapopewa nafasi mahali ukihudumu, hebu hudumu, hudumu. Sema kile ambacho Kristo amekutuma. Sasa kwa nini inatokea hivyo? Watumishi wengi tunafanya hatutumwi na Kristo. Hatutumwi na Kristo. Hatuna neno. Tunapopangiwa kwenda kuhudumu hatuulizi kwamba Mungu nikafanye nini, unataka nifanye nini kupitia mimi, watu wako unataka wahudumie katika sehemu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakuomba mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, naelewa uko na huduma kubwa, lakini hebu uzingatie hivi vitu. Unapoenda kuhudumu kanisa ngeni, fanya kazi ya Mungu, nenda kalijenge kanisa pale, hujaenda kujionyesha wewe ni nani. Watumishi wengi tunakosea katika hayo mazingira kwamba tunataka tuonekane nipo powerful, yani nina upako, ni mchungaji wao ana kiwango kidogo. No, no, no. Wao mchungaji wao wana kiasi ambacho wanamwamini kikubwa kikubwa. Kama Roho Mtakatifu amekutumia katika viwango vya kufanya vizuri zaidi ya pastor wao, it is okay, but hakikisha haufanyi ili uonekane kwamba wewe una kiwango kuliko mchungaji wao. Hiki ni kitu tu ambacho nimekupa ni kwa ajili tu ya kujenga kanisa na kulilinda kundi la Mungu, kulilinda kundi la Mungu. Wakati mwingine ndio maana wachungaji wengi wanaogopa kutoa madhabahu kwa sababu hiki kitu, hili jambo kwamba mtumishi anaenda pale madhabahuni, badala aseme watu wapone, anaanza kujisifia yeye, anaanza kuziponda kanisa, anaanza kusema mambo mabaya kanisani. No, it is sio kitu kizuri, sio kitu kizuri.